Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yo, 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 what's good my people? This is Bongo Updates. Entertainment fun hivi la kibabe, na leo bwana nimekusogezea ile issue ilikuwa inahusu wale distributor ambao ni ZIlKI na Harmonize. Tumejua kwamba Harmonize amekuwa na issue na ZIlKI ambao ni madistributor ambao wanasimamia wasanii wengi hapo Bongo. Sasa miezi kadhaa hivi Harmonize amewahi kupost na alikuwa anawazungumzia ama anawalenga direct ZIlKI kwamba wamekuwa wakimbana maslahi yake na nini. Sasa wiki hii ZIlKI walifanya press conference na waandishi wa habari na wakawa wanazungumzia mambo mengi kuhusu mitawanyiko ya kazi za kimuziki katika platform mbalimbali. Na moja kati ya maswali ambayo yaliulizwa na waandishi wa habari waliohudhuria kwenye press hiyo ni kuhusiana na mtanange ambao ulikuwa unaendelea kati ya Harmonize na ZIlKI, kujua kwamba wamemalizana, kwa sababu madai ya Harmonize yalikuwa ni kwamba ZIlKI ni kama wanamnyonya na hawampi zile hati miliki ambazo yeye alikuwa anazihitaji. Sasa ZIlKI walitoa ufafanuzi na wakazungumzia kila kitu kuhusiana na distributor na jinsi ambavyo percent alizonazo Harmonize kwenye kazi zake za muziki katika distribution yao, na pia wakazungumzia hata mapato ambayo Ibraah alipaswa kuyapata ni Harmonize ndio anayachelewesha, lakini wao ZIlKI hawana tatizo na msanii wowote. Na miongoni mwa maswali ambayo alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari ni kuhusiana na je, Diamond Platnumz alikuwa na umiliki wowote ama share katika kampuni hiyo ya usambazaji wa muziki, na majibu ambayo alitoka ni kwamba Diamond ni kama msanii mwingine tu, yeye anafanyiwa kazi na hao ZIlKI, ambao ZIlKI pia wako partnership na One Music ambao inafanya kazi worldwide. Sasa story ambazo zinaendelea sasa hivi ni kwamba Harmonize ameendelea kuwajibu ZIlKI na kuwasuu kwamba wanachokifanya na ama press ambao walifanya ilikuwa ni kama wanajikumbatia wao, yani ni kwamba ni kama wanapiga miguu yote hivi, pesa wanazitaka na bado wanaongea uongo. Sasa mmoja kati ambao watu ambao wanafanya kazi na Harmonize, ambapo watu wengi wanasema ni kama meneja wake mkubwa ama bosi, ambao anatambulika kama Jembe ni Jembe, ambaye pia ni mmiliki wa Jembe ni Jembe FM ya Mwanza, ameposti leo kwenye Insta story yake na kuandika, hawa wanyonyaji nasikia wanasema uongo huko, waambieni waachie mziki wetu uwe huru. Kwa hiyo hii pia inaendelea kwa Suu ZIlKI kuonyesha kwamba bado hata press walioifanya bado haikuwa sababu ya wao kuonyesha ni njia yoyote ya kuongea ukweli ama njia ya kuonyesha kumtendea haki Harmonize. So this is Bongo Update, endelea kubaki na sisi kwa sababu more info zitakufikia popote pale ambapo utakapokuwa, ikiwa tu umebonyeza alama ya subscribe na umebonyeza alama ya kengele, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kwa kupata notification yetu pale tu tutakapokuwa tume upload video yetu. Usisahau pia Bongo Update tunapatikana katika mtandao wa Instagram kama Bongo Update _tz. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.